Serikali hawa watu hawa kwa sia yake tunakubaliana mwambia ngani mwambia tumepanga tunaweka serikali kwa mbegu gharama nafuu tu moja wetu za yake. Nimekuja hapa Tana River, mimi niko na maswali matatu, mtanisaidia Nyinyi mnanisikia? Mimi nawauliza Tana River, wale mimi nashindana na wao kitendawili na wengine, ati wanasema wanataka kwanza kubadilisha katiba, watengeneze vyeo ya viongozi, watengeneze mamlaka ya viongozi, watengeneze formula ya kugawa pesa na kuhujumu watu wa Tana River. Nyinyi mtakubali formula itengenezwe ati ya kuhujumu watu wa Tana River? Nyinyi mtakubali? Mimi nimewaambia mambo ya kutengeneza formula ya kuhujumu watu wachache Kenya, hata Mungu mbinguni hawezi kukubali. Tunaelewana? Ndio mimi nimekuja kuwauliza. Mimi nimewaambia hawa kabla hawajaongelesha mambo ya kupanga mambo ya kubadilisha katiba, tunataka tubadilishe uchumi kwanza, ndio tupange ajira ya hawa vijana, tupange biashara yenu, tupange kilimo na tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Mimi nawauliza wangwana wa Hola, watu wa hapa Galole, nyinyi mnataka tubadilishe katiba kwanza? Ati tuongeze vyeo ya viongozi? Ati tuongeze mamlaka ya viongozi? Ati tutengeneze formula ya kuhujumu nyinyi? Si tubadilishe uchumi kwanza, ndio tupange ajira ya hawa vijana wetu, na tupange kilimo tuondoe njaa, na tupange biashara ya kila mtu. Munasema tubadilishe katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Wale wanasema tubadilishe uchumi nione kwa mkono, wale wakubadilisha uchumi nione kwa mkono. Tumekubaliana? Jambo la pili, tumekuwa tukipanga uchumi kutoka Nairobi na juu na wale wanaojulikana na kampuni kubwa kubwa. Ati hiyo tukipanga na juu ati itawafikia pengine siku moja. Mumengojea miaka 50 haijawezekana. Mimi nawauliza, kwa sababu tumepanga miaka 50 na haijawezekana, mnataka tuendelee kupanga na uchumi na juu ama mnasema safari hii tubadilishe tuanze na chini? Mnataka tuendelee kupanga na juu? Tupindue, tuanze na chini, ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza, na tupange biashara yenu kwanza, tuwaokoe kutoka Fuliza na tuwaokoe kutoka CRB.
Na tupange chakula kwanza, tuondoe njaa. Munasema tupange ya juu ama tuanze chini? Tuanze chini, hapa chini ndio tupange biashara yenu na tupange ajira yenu hapa chini, hapa bottom, alafu tuende up, bottom up, bottom up. Wapi watu wa bottom up? Nione watu wa bottom up, bottom up, bottom up, bottom. Tumekubaliana mambo ni bottom up. Mimi niko na swali moja ya mwisho. Mimi niko na swali moja ya mwisho. Watu wa Tana River mtanisaidia kujibu swali hii moja ya mwisho. Sasa si mnajua mimi nashindana na hawa watu wengine? Si mnajua mimi nashindana na Bwana Kitendawili na ule mwingine Watermelon na wale wengine wa Cerelac. Sasa mimi nataka niwaulize, si mnajua hii mashindano si ya urembo, si ni mashindano ya kazi, na lazima kila mtu aonyeshe kazi ile amefanya. Si Bwana Kitendawili alikuwa waziri mkuu? Si ule mwingine alikuwa vice president? Si mimi ni deputy president? Mimi nataka niwaulize watu wa Tana River, mimi nikiwa deputy president, si tumewatengenezea hii barabara ya kwenda mpaka Garissa? Si tumeunganisha stima kutoka watu 20,000 mpaka watu 90,000? Si tumejenga technical training colleges tatu hapa Tana River? Si tumeweka equipment kwa hospitali yenu hapa Hola? Wale mimi nashindana na wao, kazi yao hapa Tana River iko wapi? Kuna kazi yoyote wamefanya? Kuna kazi yoyote wamefanya? Mimi nauliza nyinyi, kuna kazi